Alovaa nguo nzuri tangu nimjue sijawahi kumshtuka, akitoka ndani akilala yala akiamka toba. Muda wote ana maumivu kaka pata ajali ya treni. Sitaki hata kumuona.
Naitwa Fatuma na kati ya Kinondoni Mkwajuni Moscow.
Wewe ndo Fatuma, ndo mwenye shughuli yako.
Ndo mwenye shughuli yangu tarehe 2 mwezi wa 6 naenda kutambika kwa dada yangu Zulfa Maulumbi. Kiswahili chengine tunaenda kufagia uwanja.
Sasa naomba unielezee kuwaje mpaka Anodi ile shughuli akaibeba, akatuita sisi tuje kumwalikia hata wakati shughuli sio ya kwake. Tuanzie mwanzo, ilikuwaje mpaka mkafikia hapo?
Kwanza mimi kwanza ncheke.
Kaanza maneno yake kama chiliku pale, kaongea yote kayamaliza. Mimi kwa sababu simjui. Na vile alivyokuwa anaongea huyu ananiuliza, mdogo wangu Fatuma, dada vipi unaonaje maneno yake? Nikamwambia ni vizuri kwa kuwa anatoka na kampani huko, atakuja nacho cho Kigoma hapa, atakuja nacho hapo kwako, mtatoka hapo kwako, utakuja nacho hapa. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri tu. Kwa hiyo nimpe, mpe. Kakabidhiwa shilingi 50,000 na vijola 7.
Kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ushawahi kuona mwanaume akisutwa eh? Wenyewe wanajiita senge fresh. Leo tupo huku Mandela chini. Ji kama ji kipenda nitembea smart, nyuma ya kamera nipo na Lama Kalala mwenye Mayere. Najua wale wa Yanga mnamfahamu Mayere. Jamani, leo tupo Mandela chini huku, tumeitwa huku Mandela chini kuna vuguvugu. Nadhani mliangalia kipindi cha nyuma tulikuja kuarifu shughuli, Anodi anajiita Anori alituita, alikuwa analika shughuli. Kumbe ile shughuli sio ya kwake, ni yeye ni mbabaifu tu kadandia magari kwa mbele. Jamani, nisiwe mwingiaji sana, tumsikilize kwanza dada mwenye shughuli yake alichowatenda. Alafu nasikia Anodi ni tapeli, amewatapeli vile vijora jamani, kumbe anajitia yeye pambe, ana pambe wote, pambe ushuzi. Alafu watu wa huko walikuwa wanamtetea Anodi ana ubabai, Anodi sijui mzuri, kumbe alikuwa anamlamba kisogo. Nisiongee mengi kwa tumsikilize dada. Dada mambo.
Poa, vipi?
Shwa, unaitwa nani wewe?
Naitwa Fatuma na kati ya Kinondoni Mkwajuni Moscow.
Wewe ndo Fatuma, ndo mwenye shughuli yako.
Ndo mwenye shughuli yangu tarehe 2 mwezi wa 6 naenda kutambika kwa dada yangu Zulfa Maulumbi. Kiswahili chengine tunaenda kufagia uwanja.
Sasa naomba unielezee kuwaje mpaka Anodi ile shughuli akaibeba, akatuita sisi tuje kumwalikia hata wakati ile shughuli sio ya kwake. Tuanzie mwanzo, ilikuwaje mpaka mkafikia hapo?
Kwanza mimi kwanza ncheke. Mimi nashangaa. Manake mimi nimemwarifu shughuli kama mtu mwingine, nimempigia simu, bwana mimi na shughuli tarehe 2, naomba uje unisupport kama watu wengine, kama rafiki yangu, kama mtu wangu tu wa karibu. Nimemuita Kinondoni, amekuja Kinondoni pale, nilikuwa na nipo na dada yangu. Nikamwambia mimi nina shughuli tarehe 2. Akasema basi hamna shida udugu wangu, mimi nitakuletea pambe. Nikamwambia sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe pambe ninayo, ila kwa sababu wewe pia ndugu yangu unaletea pambe, unakuja na kampeni yako, basi fresh, hamna shida. Sawa. Nodi akaja pale, kuja nikampa vijola vyangu 7 ili aje kuonyesha sample. Yaani akawa ameniteka kwa maneno fulani fulani hivi, si unajua tapeli ana maneno yake ya kiutapeli utapeli. Akaniambia mimi nitakuja na pambe nzuri tu. Nikamwambia we nipe tu na hela yako ya advance ya Kigoma. Nikamwambia sikiliza ni
Kwa hiyo Kigoma alisema anaenda kukuchukulia yeye.
Ehe, akiwa anakuja Kinondoni ananiletea mimi kama kile Kigoma, anatoka nacho ni kampani inatoka Tabata inaniletea. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu nilikuwa ni mtu fulani tu namuamini. Mimi sikutaka kuleta ubabaifu, nikampa vijola vyangu 7, nikampa na advance yangu 50,000
Advance ya nini?
ya vanga.
Ya vanga. Vanga ilikuwa shilingi ngapi?
Vanga ilikuwa 120,000.
Ahe, baada ya kumpa 50,000 na vijola 7 ikaaje?
Basi nilivyompa ile vile vijola kweli akaja navyo huku, nasikia baada tena ya kusema shughuli yangu, anasema shughuli yake yeye ana birthday. Nikaona kama anapigiwa tu simu, mbona Anodi anasema birthday? Kwa sababu mimi huko Tabata pia nina ndugu zangu na marafiki zangu hivyo.
Kwa hiyo ina maana yeye ile show hivyo kwa itangaza, lakini sisi kwa hivyo Twitter alisema kuwa anapeleka mzigo Kinondoni. Mzigo gani? Akasema mimi sina ubabaifu na natunza mabegi 6 mabegi 7 nikianza kutunza. Na hivyo tabakia jana mpaka mashughuli hiyo sio yeye haimuhusu kiumeni wala kikeni. Kwa hiyo sasa wewe baada ya alivyokuwa umeona kimya na anakupa maneno ndivyo sivyo, ukamfanyaje?
Nikampigia simu nikamwambia ndugu yangu vipi, siku ndo zishaisha hivi ndo zinaenda.
Kwa hiyo wewe hivyo vijola huko watu ina maana hawataki, na hivyo vijola ulivyoniuzia mbona unitumii hela? Oh, mimi vijola nimevikopesha. Nikamwambia wewe unakopeshaje kijola cha shughuli? Ushai kuona wapi? Usitafute udugu kwa nguvu namna hiyo. Kama watu wanunui achana nao, nirudishie vijola vyangu. Nikimpigia simu apokei, mara kani block, mara nikasema hata so kweli mimi mtoto wa mjini siwezi kutapeliwa kirahisi kama hivi. Ndio nimekuja mtaani kwake na msaka.
Kwa mpaka tangu ulivyofika mpaka saizi kuna story gani ukiwauliza watu wanaoni mmemuona hivi wanasemaje?
Story nazozipata kwamba watu anauza vijola, ina maana kwa hiyo kama kauza vijola hela sikapata, na kama kapata hela mbona anitumii? Na watu yani kauza vijola, ina maana shughuli anatangaza ya kwake tarehe 2 ambayo kwenye shughuli yangu mimi yeye ndo katangaza shughuli yake. Ina maana kweli amejipanga kwa ajili ya kunitapeli, na mimi siko lazi anitapeli.
Kwa hiyo wewe polisi mshaenda mnatafuta na Kiswahili Kiswahili.
We kila kitu kama kawaida.
Kwa Arabia hapa unayo. Kwa hiyo ukimkamata tu ama zake ama zako.
Mbona unaongea kipolepole?
Kwa hiyo dada mwenye shughuli ndio yuko wapi?
Dada mwenye shughuli ndo huyu hapa nyuma, ndo yani kama anatutia mkosi, anatulogea shughuli yetu, yani anatuchawia. Lakini sisi hatuwezi kukubali. Yani sisi tuna kampani yeye kwanza, yani kwanza yeye mdogo sana. Kwa hiyo kama yeye yani hawezi kupokea mimi simu yangu kunielewesha itakavyokuwa, yani mimi ndo namkamata namtia ndani. Na mimi sitaki mambo mengi. Nataka nipe vijola vyangu 7, anipe na 50,000 yangu basi aendelee kufanya shughuli yake.
Jamani, kama mnavyomsikia dada hapo anamwambia anamtafuta Anodi. Anodi na maana alimlagai kwa maneno kwa au udugu wangu una shughuli, nitakuletea mzigo, nitakuletea kigoma, sio nitakuletea nini, ili mradi tu amtape. Na kweli katika maneno yake ya kumuongopea ongopea, dada akaingia kingi, dada akalainika, dada akatoa vijola 7 vya sala je, kwa ina maana dada huyo alikuwa Kinondoni, alimpigia simu akaenda Kinondoni na nasikia boda boda alimlipia ya kutoka hapa, ya kutoka Kinondoni, ya kutoka hapa akamlipia bodaboda, akamnunulia sigara, akamnunulia Keivanti kubwa.
Sigara sio bodaboda.
Nadhani najua. Na bwana yule si akanywa na vijola akabeba na 50,000. Sasa nashangaa mpaka leo vile vijola sijui anasema kavikopesha, sasa sijui watu hawajamlipa mpaka leo. Na hiyo 50,000 hajawapa wapiga vanga wala nini. Jamani Anodi, popote ulipo ukikamatwa na timu hii umeisha ndugu yangu. Yaani nakuonea hadi huruma. Haya, sasa hapa sasa nimeongea na mwenye shughuli. Maana mwenye shughuli anasema na siku alivyopewa Anodi vijola alikuwepo. Huyu ndo mwenye shughuli. Dada mambo.
Safi kwema.
Kwa hiyo dada nani wewe?
Mimi naitwa Zufa Malumbi.
Zufa Malumbi na Kinondoni.
Nakaa Kinondoni na ndo mwenye shughuli siku ya tarehe 2 mpaka tarehe 4. Bwana yule alikuja kweli, nimemuona. Mdogo wangu aliniambia, dada usiondoke, uje umuone Anodi na usikilize maneno yake. Nikamwambia sawa. Kweli alivyokuja tukatoka nje, ndo huyu ndo huyu. Mdogo wangu katoa buku kamlipia bodaboda. Kaanza maneno yake kama chiliku pale, kaongea yote kayamaliza. Mimi kwa sababu simjui na vile alivyokuwa anaongea, huyu ananiuliza mdogo wangu Fatuma, dada vipi, unaonaje maneno yake? Nikamwambia ni vizuri kwa kuwa anatoka na kampani huko, atakuja nacho cho Kigoma hapa, atakuja nacho hapo kwako, mtatoka hapo kwako utakuja nacho hapa. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri tu. Kwa hiyo nimpe, mpe. Kakabidhiwa shilingi 50,000 na vijola 7. Kwa hiyo sasa utakavyokuwa unauza, kwa sababu huo ndo msingi, utakavyokuwa unauza kile cha juu cha juu 2000 sijui 3000 utakuwa unarusha huku, alafu huku unaendelea na msingi, tujue vijola utakuwa umeuza vingapi. Utanirushia pesa, nitakurushia, tutakuwa tunawasiliana, haina shida. Yule bwana kalipiwa tena bodaboda pale, kaondoka zake. Ndio mpaka huu sasa huyu anakuja kuniambia, kwa sababu mimi namba yake sina na hao ndio walikuwa wanawasiliana. Anakuja kuniambia, dada, unajua nimetapeliwa, tumetapeliwa sisi. Nikamwambia kivipi, kwani wewe umfahamu? Akasema namfahamu kama ndugu zangu wengine, lakini kwa maneno yale ya siku ile, yani mpaka sasa hivi inavyoelekea tumetapeliwa kweli. Anaongea naye tupo wote, hana Kiswahili kizuri na muda mwingine hampokelei simu. Juzi juzi hapa alimwambia sijui nimevipeleka vijola vyako vyote, kumbe ni muongo, hajapeleka vijola popote. Mpaka sasa hivi tunamtafuta, na sisi shughuli yetu tarehe 2. Tunachotaka hatutaki chochote, toka juzi jana mpaka hii leo tunahangaika kuja huku tunamsaka yeye huyu. Tunataka hela zetu advance la kwanza, la pili aturudishie vijola vyetu. Hana vijola pia tutapiga hesabu ya vijola hivyo 7, aturudishie hela zetu.
Lakini mimi ninavyojua kijola si unampa tu mtu kimoja nenda kutembeza sari. Na nyinyi kwa nini mmempa vyote 7 hivyo?
Tulimpa 7 kama msingi. Na maana kama mtu anataka na hela yake keshi ananunua pale pale, ndio maana tukampa 7. Sisi wenyewe tulichukua vijola vingapi? 30. Sijui unanielewa?
Ina maana nyinyi mlimpa hivyo vijua kama afanya biashara akiuza kijola, kama kijola kinauza 8,000 auze 10,000, si ndio?
8,000 ile ile.
Nani ile ile?
8,000. Sisi hatujataka mambo mengi, tumempa vijola 7. Mtu akikipenda pale pale na 8,000 yake Mpe ile hela, unafanyaje?
Mpe.
Unatuma. Ndio maana tukampa sample kwa sababu vile vijola vina rangi 5. Sijui unanielewa?
Rangi zote.
Rangi zote.
Viwili tu ndio vilizidi vikaingiliana rangi zikawa 2. Lakini tumempa rangi zote 5. Na viwili vikazidi vya rangi sawa.
Na Anodi huyu ndio mtaa wake.
Ndio mtaa wake huu.
La sasa mshai kuuliza labda jamani Anodi alishai tukuletea vijola huku, watu wanasemaje mkiwauliza uliza?
Jana tulikuja huku na tulivyokuja kila tunapopita tunasikia hiyo ndo sare ya Anodi. Kasema Anodi tena. Mimi nikasema mbona ghafla? Huyu Anodi hiyo kwa hiyo. Kila tunapopita huko ni Anodi, Anodi, Anodi. Na maana huu mtaa wote kashauteka tarehe 2 ana shughuli. Kwa hiyo mimi 50,000 yangu yeye ndo akatoa advance kweli.
Sio kweli. Sasa hapa kuna jirani, kuna udugu wake Anodi, nasikia huyo ndo alomtoa Anodi huko machokolani kumleta hapa. Anaitwa Sada, ukipenda unapenda kumuita MC Mbu, napenda kumuitaga hivyo. Huyo Sada nataka nimuulize vizuri, yeye Anodi alimjuaje mpaka ameleta kutuletea matapeli mtaani, kutuletea panyarodi mashoga, maana yake niseme hivyo.
Maana yake tapeli.
Maana tapeli huyu tapeli la kimataifa. Subiri niongee na Sada, anajiita MC Mbu. Mbu kama mbu, mbu mambo.
Poa, vipi?
Shwari, ehe. Habari umezisikia au no kujua?
Habari nimezisikia, yani mpaka nimechoka kiukweli, maana sikutegemea, nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu, nimemfadhili sana. Maana hapa mimi ni kwa bibi yangu mzaa mama, mimi nina kwangu. Lakini mimi nilimpokea kipindi anakuja mara ya kwanza, alikuwa hana hata kodi, aleta tuna madalali, tukamuombea ombea akawa amepanga humu ndani. Kwa hiyo mimi akawa udugu wangu. Unaona, lakini kipindi chote tulikuwa tunaishi vizuri na mambo yako baba yetu mimi nilikuwa nimeyavumilia, lakini kwa ila alilofanya sasa hivi, kwa sababu mimi huyu ndugu yangu swaiba yangu, yeye mwenyewe asingemjua huyu Samaya kwangu mimi, na maana alinizunguka mimi kwenda Kinondoni kimya kimya bila kuniambia mimi.
Kwa hiyo sasa wewe nani mmeweka kutapeli?
Ametapeli. Ametapeli kimacho macho.
Wewe ulimpa ya kijola Anodi au hujampa?
Mimi sijampa, lakini na mashoga zangu wawili wamempa. Shoga yangu mmoja wa Kiarabu yuko Tabata Kimanga mwisho amempa shilingi 8,000 mpaka dakika hii hajampatia nakala yake. Mwingine anaitwa Jani na muda sio mrefu utaona na ndo ana uchungu vibaya sana. Amempa shilingi 8,000 yake na bado hajampa kijola. Ina maana bwana yule vile vijola alivyopewa na huyu kashaviuza, ile hela amekula, ilivyobaki tu sasa hivi anauza vijola hewa. Ukimpa hela, hela anakula, maisha yake yanaendelea. Na tunamtafuta tujui tunampata wapi. Lakini mpaka dakika hii tu tuna arabi yake na taarifa zake zipo sungusungu, pa kumpata kupo. Kokote tu pale. Na macho wangu kama wote nadhani mnawaona. Wapo hapa. Yaani atakapotokea kokote hata akikimbia ataitwa hata kelele ya mwizi apatikane. Maana asifanye mashati kama muuza kahawa. Tumemchoka. Tumemchoka kabisa, anajifanyia maraya, sijui ana blandi, ana nini, ana nini, anataka kuiga maisha ya watu. Yaani yote anamsumbua, anataka kuniiga mimi. Nikifanya shughuli, nikiweka pambe, anataka kuniiga. Kuiga vitu uwe na hela mfukoni, kuiga vitu uwe na watu. Maana yake watu walikuwa wanategemea yote watu wangu mimi wamemzunguka, wamekuja kuniambia kama bwana wewe pale tapeli. Habari ndio hii. Kuna lina alovaa nguo nzuri tangu nimjue sijawahi kumshtuka, akitoka ndani akilala yala akiamka toba. Muda wote ana maumivu kaka pata ajali ya treni. Sitaki hata kumuona.
Eti ana maumivu kaka kapata ajali ya treni. Jamani huyo ndo Sada. Ukipenda muita mbu kama mbu anasema Kama mlivyomsikia.
Kama ulisi wa babu.
Mashati ya ulisi wa babu. Sijawahi kuona na vazi jipya. Mavazi yake yote mali babu yake alomwachia ndio bado anaendeleza. Wenzake akiachia ulisi labda majumba ndio mtu unakaa, lakini minguele pale ya mwaka 72 kweusi huwezi kuvaa. Yeye anavaa mpaka leo anatamba mtaani kama anaimba nyimbo za Georgina. Sasa nataka kumuona.
Jamani, maki kwanza ncheke. Mbu anakwambia mashairi yake afikia anaimba nyimbo za Georgina. Jamani kama mlivyomsikia mbu, yeye mwenyewe akasema alimpokea mpaka kama mpangaji. Sema ndio hivyo akawa ndugu wake, sema akamtenda. Nani kamkinai yani. Mwenyewe kwamba nimemkinai hataki hata kumuona. Anodi popote ulipo bwana unatafuta na kijiji hichi.
Yaani ajitokeze.
Yaani ujitokeze kwa haraka sana. Ila kuna kaka mmoja naye aliniambiaje naye pia anadukuduku kuhusu Anodi. Alimwachia mtu wake la mboga, kada kuna kijana wa Anodi kamtapeli. Subiri tumsikilize huyo jamaa naye ana yake ya kuongea kuhusu Anodi. Kaka mambo.
Poa poa.
Unaitwa kaka nani?
Naitwa Chakubanga nganga nganga nginja nginja.
Chakubanga nganga nginja nginja. Ehe, na yeye Anodi kamfanyaje mke wako Anodi?
Anodi amemtapeli mke wangu, nimemwachia 10,000 ya mboga, mke kachukua 8,000 kaenda kununua kijola kwa Anodi.
Mpaka leo kijola hajapata.
Mpaka leo kijola hajapata. Yaani Anodi mtauka ukupokea pupa kuuvamia. Sema Sada ndo kamkaribisha Anodi mtaani kwetu.
Sasa mnamlaumu Sada.
Yaani lama zetu tunampa Sada. Sada tuonyeshe Anodi alipo, leo ndo birthday yake. Maana hiyo shughuli tarehe ngapi? Ya tarehe 4.
Tarehe 2.
Tarehe 2 akasema tarehe 2 kuna shughuli, kumbe ndo birthday yake yeye. Sasa sisi hatuelewi birthday yake yeye, leo ndo anaoga. Yaani leo ndo birthday yake yeye.
Sasa wewe unamwambiaje Anodi popote alipo?
Yaani popote alipo leo ndo birthday yake, ataoga na dera mimi namnunulia. Kijola cha mke wangu mimi namnunulia yeye kwa huyu mama hapa. Sasa hivi nalipa 8,000 ya kijola apewe ili tumvaishe kijola leo na maji yaoge. Leo ndo birthday yake na leo ndo kijola, utapeli umeisha leo.
Jamani, kama mlivyomsikia kaka anasema leo Anodi ndo birthday yake, naye anamtafuta sababu mke wake alichukua hela ya mboga akaenda kununua kijola. Jamani, mambo ya mtaani kwetu, mtaani kwetu la asikwambie mtu mtaani mambo kama haya, tunasutana ngoma, msiba ngoma, ngoma kama ngoma. Yaani haya, subiri tuwasikilize majirani wengine, maana wapo wengi. Subiri tuwasikilize jamani wanavyomtafuta Anodi. Anodi popote ulipo. Anodi, mwenyewe anajiita Anodi. Ah, jamani, subiri tuwasikilize majirani wengine. Mama, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Unaitwa mama nani?
Mama Frenki.
Mama Frenki. Nasikia Anodi ametangaza shughuli hapa. Na mimi mwenyewe pia nilikuwepo, nilikuja kuitangaza hiyo shughuli ya Anodi. Kumbe ile shughuli ilikuwa sio ya kwake. Je, wewe kijola ashakutapeli au alikuletea au?
Ila nilimwambia hela aje achukue Jumatano.
Alikuja kuchukua Mpaka leo.
Hajaja.
Lakini ile shughuli umesikia ya kwake au shughuli ya mtu?
Sema ya kwake.
Ilikuwa shughuli ya nini yeye kwanza?
Si ya birthday.
Birthday yake. Sasa mimi ndo nakwambia Anodi ile shughuli sio ya kwake, na akija usimpe tena ya akija, sababu Anodi ni tapeli, tapeli ya kimataifa. Yaani yeye pale ni kondoo ajivisha ngozi za nini? Ngozi ya chui. Kwa hiyo umuogope, ukimwona umkimbie.
Haya, asante.
Uelewa dada? Ah, jamani, kama mnavyoona watu ndio hivyo wanasaladi. Anodi aliahidiwa aje kuchukua Jumatano, Jumatano hajatokea. Ila bado tupo Mandela chini huku. Tunamsaka Anodi tapeli wa shughuli. Shughuli sio kwake, anaivalia kibwaya. Hapo dada mwingine yupo pembeni kama mnavyomuona. Dada, shikamoo.
Baba, mambo.
Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Mama Ali.
Dada Mama Ali. Ah, mama Wajina. Ehe. Anodi namfahamu.
Shoga yangu Anodi mimi simfahamu, ila stori zake tu ninazo kwamba asema na shughuli ya kufagia uwanja tarehe 2 kwa Dasada.
Dasada. Kwa hiyo shughuli imegeuka tena kwa Dasada.
Ndio maana yake.
Ah, wewe kwa hiyo ulivyosikia kijana ushampa?
Hapana, sijampa bado.
Ulimwahidi lini?
Nilimwahidi aje kuchukua tarehe 1.
Tarehe 1. Na tunakuletea kijola.
Ehe.
Sasa mimi ndo ninakwambia kwa hiyo usimpe Anodi, Anodi ana shughuli, shughuli hiyo sio ya kwake. Shughuli dada mwingine pale ndio mwenye shughuli yake yule dada mwingine. Kwa hiyo kama mkitaka tena vijola vya shughuli hiyo, na shughuli sio tarehe 4, shughuli ni tarehe 2. Ni shughuli ya yule dada Anodi, ni tapeli. Mumuogope jamani. Sijui mnaelewa?
Ushaelewa shoga yangu.
Habari ndio hiyo.
Karibu tena.
Haya, asante. Jamani, kama mnavyoona mtaa unamsaka Anodi. Hadi Masela anakuambia Anodi utatujua leo no kuja ndio akubebe Masela kumwagie maji. Twende kwa Masela huko. Isi. Na unamjua Anodi?
Mimi hata simjui.
Wewe unamsikia?
Namsikia tu.
Ana shughuli yake lini?
Sijui.
Ah, unajua bwana.
Sijui bwana, mimi sina
Wewe mke wako hajatapeliwa na Anodi? Hajatapeliwa?
Wala hata hana jamaa naye mke wangu.
Lakini Anodi unamjua?
Namjua na Mwanaume.
Mwanaume mwanamke? Lakini
sijui.
Mwanaume mwanamke?
Mwanaume ninavyojua huyu huko atakutafsiria.
Lakini Kaka mambo?
Poa.
Unajua kaka nani?
Bajei.
Bajei. Unamjua Anodi?
Nampata.
Unamjua jujuaje?
Ah, mimi namjua kama shoga tu.
Kama shoga. Wewe mke wako hajamtapeli kijola?
Ah, hajamtapeli.
Hajamtapeli. Lakini nasikia itangaza na shughuli yake hapa.
Tangaza birthday. Mtaa huu.
Mtaa huu. Kwa sasa unaambia utapeliwa na huyo Anodi utashoga.
Ah, dili naye tu.
Unamtafuta. Haya, nashukuru. Jamani, kama mnavyoona watu kama hivyo wamejaa wanamsubiri. Tunaona hapa tumekaa hapa tunamsubiri Anodi. Anodi popote alipo sisi tunaye. Yaani leo mimi nisiondoke mpaka Anodi nimpate. Dada mambo?
Safi.
Unaitwa dada nani?
Danema.
Danema. Unamjuaje Anodi au Anodi ashakuja kualika shule, unamjuaje Anodi wewe?
Ah, kwa kweli mimi Anodi nifahamu.
Unamfahamu Anodi?
Eh.
Ila unamuonaga?
Ah, nasikia sikia habari zake.
Umesikia habari gani kuhusu Anodi?
Utajua.
Anataka vya nini?
Vya shughuli.
Shughuli ya nani sasa?
Hiyo birthday.
Birthday yake. Kwa hiyo lakini unajua kama Anodi muongo kwa ndaka watapeli?
Eh.
Mnajua?
Ndio.
Sasa unamwambiaje Anodi, mpe neno moja kwa.
Tukimpata huko aliko huko, tutaweza kumfanya.
Ataona moto.
Ataona moto.
Eh.
Dada mambo.
Poa.
Unaitwa dada nani?
Rebeka.
Rebeka. Anodi tapeli wa vijora. Unamwambiaje Anodi popote alipo?
Tunamkela.
Eh?
Tukimpata tunamkela.
Lazima mumkele.
Tunamkela, atajua ajui.
Ah, Anodi popote ulipo unaambia kama unakelwa. Dada mambo.
Poa mzima.
Mzima. Dada nani?
Naitwa dada Mwasiti.
Dada Mwasiti. Wewe Anodi ushakutapeli nini?
Anodi hajawahi kunitapeli lakini habari zake ninazo.
Unazo.
Ehe. Anodi amepita mtaani kutangaza shughuli. Shughuli hiyo si shughuli, shughuli si lolote. Anodi kama Anodi anatafutwa. Tuna huko alipo ajitokeze, anaibisha wanaume wenzio. Anaibisha mtaa. Anatangaza birthday, birthday haifanyiki inahusu. Anodi tunamsubiri kwa hamu mtaani kwetu.
Unamwambia sasa kwa aliko?
Yaani huko aliko bora ajitokeze. Kuliko akifuatiliwa akakamatwa, akatiwa mikononi.
Haya, Anodi popote ulipo naomba jitokeze. Ujitokeze popote ulipo. Wanakwambia watakukera. Wenyewe wanakwambia watakukera. Dada mambo.
Poa.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Unamjua Anodi?
Hapana, simjui wala simfahamu.
Ila stori zake?
Sijajua bado, naona kuja kuzijua hapa.
Hapo umezisikiaje stori zake?
Nimezisikia sikia tuko juu juu huko. Kuwa ndo hivyo.
Kwa nini?
Hivyo anauza vijola.
Vile vya utapeli.
Eh.
Haya dada, asante.
Haya.
Haya. Jamani Anodi popote ulipo unatafutwa jamani, huku Mandela chini huko. Yaani leo ukija huku na mimi hapa siwezi nikaondoka mpaka nikuone. Ama zako ama zangu. Jamani msiondoke, tumsubiri Anodi aje.